Assalamu alaikum mtazamaji wa Bunge TV popote pale ulipo, tukukaribishe katika matangazo haya ya moja kwa moja ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Bajeti, ikiwa ni mkutano wa tatu, kikao cha 25. Basi popote pale ulipo, tukukaribishe Ijumaa ya leo ya tarehe 7 Mei 2021. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, nitakuwa nikishirikiana na mwenzangu Victoria Patrick. Protas Malongo atakuwa akifikisha matangazo haya moja kwa moja kwako kwa lugha ya alama. Na tukueleze basi shughuli ambazo zitafanyika hii leo ni pamoja na dua ya kuliombea taifa kama ilivyoada. Basi kila shughuli za bunge zinapoanza huanza na dua, kisha itakuwa maswali kwa ofisi ya waziri mkuu na sekta zingine zikifuatia pia maswali mbalimbali ambayo wabunge wameweza kuyawasilisha, pasi na kusahau maswali ya nyongeza atapata kuulizwa pia na wabunge ambao watapata fursa ya kuweza kuuliza maswali yao. Na hapo jana basi Wizara ya Maji iliweza kuwasilisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2020-2021 ambapo imejadiliwa na hii leo basi itakuwa ikiendelea kujadiliwa. Mambo mbalimbali yaliweza kuelezwa, changamoto, mafanikio, kongole zikitolewa kwa wizara husika kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya tangu walipoanza kuhakikisha kwamba miradi mipya, miradi iliyopo inakamilika, lakini ile iliyosalia basi ikihimizwa kuweza kukamilishwa ili wananchi waweze kuepukana na tatizo la kufata maji kwa umbali mrefu ama hata kuyakosa kabisa na kutumia maji ambayo si safi na salama. Hivyo wabunge wakashauri wizara ni namna gani basi wataweza kukabiliana na changamoto hizo, lakini pia wakitoa rai kwa viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakisimamia hiyo sekta ya maji mbali na waziri, basi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa bidii, wasisubiri kuhimizwa, bali waige mfano wa waziri husika ama mwenye dhamana Wizara ya Maji anavyofanya. Viki, pasina shaka jana ulikuwa shuhuda wakati Wizara ya Maji ikiwasilisha makadirio yake kwa mwaka huu wa fedha na ikiomba kiasi hiko kwa ajili ya kuweza kutoa huduma ya maji, na tunafahamu kauli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hotuba zake alishawahi kuligusia hili jambo, kumtoa mama ndoo kichwani. Na katika ile dhana ya kumtoa mama ndoo kichwani, miradi ipo, lakini kuna wakati unakuta kuna ule umbali bado mama anajitwisha ndoo anakuja nayo mpaka nyumbani, lakini wenyewe dhamira ama ule msemo wenyewe kumtoa mama ndoo kichwani ulikuwa na maana kwamba mama akitoka nje bomba analiona liko hapo nje. Pengine wizara na kile kilichowasilishwa kwa upande wako Viki, ni kitu gani hasa ulikiona katika Wizara ya Maji?
Shamimu, mimi nilikuwa nikiwasikiliza wabunge hapa, kila mtu alikuwa na kilio cha aina yake. Wengine walikuwa wakishukuru kwa sababu licha ya kupata mradi ile miradi mikubwa, lakini kulikuwa na vile visima virefu na vifupi ambavyo wizara imekuwa ikiendelea kuvichimba karibu na wananchi. Lakini hii kauli ya kumtua mama ndoo kichwani ilianza muda kidogo tangu serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani. Walikuwa wakisema hata walipokuwa kwenye kampeni zao ilikuwa ni swala kubwa kabisa kwamba tutakapoingia madarakani sisi tutahakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani, kwa maana kwamba sio lazima mama akitoka nje apate akutane na bomba pale nje, lakini ule umbali wa kilomita 10, 15, kilomita 20 kufuata maji maeneo ya mbali na makazi ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaumiza serikali kwa muda mrefu. Kwa hiyo angalau sasa kupunguza ule muda wa mama kwenda kusaka maji na kupoteza muda wa kujiletea maendeleo ya kifamilia na kwa taifa kwa ujumla, ndio maana ukaona sasa ile miradi mikubwa ikaanza kuzalishwa na vile visima virefu na vifupi vikaanza kuchimbwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mama sasa hivi hawezi kutembea kilomita 10 kufuata maji, labda kwa kilomita 3, 4 namna hii, na wengine maji karibu na nyumbani kabisa.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ndivyo anavyoingia akiambatana basi na yule aliyebeba lesi ambaye ndo kiashiria cha kuanza kwa shughuli za bunge. Pasina shaka nawe upo katika sehemu yako ya kujipatia riziki, na sasa mkutano ndivyo unavyoanza. Karibu tukukaribishe katika matangazo haya moja kwa moja. Mimi ni Shamimu Mlacha, mwenzangu ni Victoria Patrick, tukishirikiana na Protas Malongo katika upande wa lugha ya alama. Karibu katika dua.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, tukae. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na kikao cha 25 cha mkutano wetu wa tatu. Katibu.
Maswali.
Ofisi ya Waziri Mkuu, swali la kwanza tutaulizwa na Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage.
Swali lake linauliza, serikali ina mpango gani wa kukitumia kikamilifu kitengo cha kukuza tija kilichopo ofisi ya Waziri Mkuu ili kuhakikisha utekelezaji wa miradi mikubwa nchini unakuwa wa tija na kuwanufaisha Watanzania? Naibu Waziri Patrobas Katambi anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Alice Kapungi Kaijage, mbunge wa viti maalum CCM kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kitengo hiki kinatekeleza majukumu yake kikamilifu, serikali imepanga kutekeleza mipango ifuatayo. Moja, kuandaa sera ya taifa ya tija na ubunifu, yani National Productivity and Innovation Policy, ambayo itaweka mfumo thabiti wa kupima tija na ubunifu katika ngazi ya taasisi, sekta na taifa, ikiwa ni pamoja na miradi mikubwa ya kitaifa. Pili, kuanzisha kanzidata ya makubaliano, matamko na taarifa za kitaifa, kikanda na kimataifa kuhusu tija, ubunifu na ufanisi wa viwanda. Tatu, kufanya tafiti ya tija katika viwanda vya mfano vilivyopo mikoa ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Nne, kuandaa na kuwezesha wiki ya tija na ubunifu, yani Productivity and Innovation Week. Ya tano ni kuandaa na kuwezesha mpango wa kitaifa wa tuzo za tija na ubunifu, yani National Productivity and Innovation Award Schemes. Na sita, kuna mpango wa kuendesha programu 24 za kuwajengea uwezo wadau juu ya dhana, kanuni na viwango vipya vinavyotakiwa katika tija, ubunifu na ufanisi wa viwanda. Mheshimiwa Spika, aidha serikali kupitia mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano wa tatu, yani FYDP 3, imetekeleza katika kutekeleza katika sekta binafsi, imeelekeza pia sekta binafsi kushiriki katika miradi mikubwa ya kitaifa kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo kitengo cha ukuzaji tija ili iweze kuboresha ufahamu wa sekta binafsi juu ya masuala ya ufanisi na ushindani, lakini pia utoaji wa huduma na ubora zilizo na ubora katika jamii.
Dr. Alice, umeridhika?
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kwanza nisaishe majibu ya Mheshimiwa Waziri. Jina langu siitwi Alice Kapungi, naitwa Alice Karungi. Baada ya hapo nina maswali mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Spika. Swali la kwanza, kutokana na umuhimu wa sera hii ya taifa ya tija, je, ni lini sera hii itakuwa tayari ili iweze kutumika katika kukuza tija? Namba mbili, kutokana na marekebisho ya sera, sheria na kanuni ndogo ndogo za uwekezaji kwa nia ya kukuza uwekezaji, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kukishikika kikamilifu kitengo hichi katika marekebisho haya ya sheria ili mwisho wa siku sheria hizi ziwe zenye kuleta tija? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru na kumpongeza Dr. Alice Kalunge Kaijage kwa kipindi chote amekuwa akitupa ushirikiano mzuri sana katika kuhakikisha tunafanya maboresho kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye maeneo ya kazi, vijana, lakini pia kwenye masuala ya mtambuka kama ya ukimwi. Swali lake la nyongeza nipende kujibu kwamba lini sera hii itakuwa tayari. Kwa hatua ya sasa tayari tumekwisha kuanza kuchukua maoni kwa wadau, na bahati nzuri sana wewe kwa sababu umeliuliza swala hili, kuna uwezekano mkubwa kwamba unaufahamu na uelewa mpana juu ya jambo hili. Ni kuombe pia uwe sehemu ya hao wadau ambao tutawafikia kwa ajili ya kusanya maoni hayo tukiwa tunaenda kukamilisha sera. Na baada ya bajeti hii, na imani kwamba kwa mwaka huu tunaweza kwenda kukamilisha sasa uwepo wa sera, lakini pia kuangalia mabadiliko ambayo tutayafanya katika sheria. Lakini hili, Mheshimiwa Spika, litatusaidia sana kwa sababu tumeliona kama ofisi ya Waziri Mkuu, litatusaidia kukuza tija, lakini pia ubunifu katika maeneo mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano kwenye maeneo ya agro industry, lakini pia automobile industry, airspace industry, mechanical industry, petroleum, petromechanical industry, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ambayo ni mtambuka. Tumekuwa viwanda vyetu na maeneo mengine hata ya kazi yamekuwa yakitengeneza bidhaa ambazo mwisho wa siku kunakuwa na uzalishaji mkubwa, lakini ubora unakuwa chini. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana ambalo serikali tumeona tuliangazie pia. Swali la pili la Mheshimiwa mbunge Dr. Alice, kuhusu kukamilisha utaratibu wote wa mchakato wa kisheria kuweza kuhakikisha swala hili nalo linakuwa na nguvu ya kisheria ukiacha hivi. Hilo litaenda sambamba pamoja na hatua ya sasa ya kusanya maoni ambayo tumekwisha kuianza, na tuna imani kubwa kwamba kufikia mwaka huu tutakuwa tumekamilisha zoezi hilo na kuweza kurasimisha ili kuweza kuleta mapendekezo ya mabadiliko ya sheria, lakini pia sambamba ya kuwa na sheria ambayo inaweza ikasimama hapo. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Tunaendelea na TAMISEMI, waheshimiwa wabunge. Swali la Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene, tafadhali.
Je, serikali haioni umuhimu wa kuajiri wafamasia angalau katika kila kituo cha afya nchini ili kuimarisha usimamizi na mtiririko wa upatikanaji dawa? Swali hili limeelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI na Naibu Waziri Dr. Festo Dugange anatoa majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa jimbo la Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ikama ya watumishi wa afya, mfamasia anapaswa kuwepo katika ngazi ya hospitali. Kwenye ngazi ya vituo vya afya na zahanati, ikama inaelekeza kuwepo kwa mteknolojia wa dawa au mteknolojia msaidizi wa dawa. Kada hizi ni muhimu kuwepo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa bidhaa za afya. Mheshimiwa Spika, kuanzia Mei 2017 hadi Februari 2021, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeajiri wafamasia 79, wateknolojia wa dawa 313 na wateknolojia wa dawa wasaidizi 160. Serikali inatambua changamoto ya uhaba wa wataalamu hawa, ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 imepanga kuajiri watumishi 10,467 wakiwemo wafamasia na wateknolojia wa dawa watakaopelekwa kwenye hospitali za halmashauri, vituo vya afya pamoja na zahanati kote nchini.
Mheshimiwa Zedi.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, wakati mwingine wananchi wetu wanakwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wanakosa dawa, sio kwa sababu dawa hiyo inakuwa haipo kwenye maghala ya MSD, bali ni matatizo ya uagizaji ambayo yanatokana na vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kutokuwa na hawa watu muhimu wa famasia na wa teknolojia dawa ambao wana utaalamu wa kuratibu, wa kuforecast na kujua kwamba kipindi hiki tuagize dawa gani, kipindi hiki kuna mlipuko wa magonjwa fulani, kuwe na dawa fulani. Sasa Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha kwamba watu hawa muhimu wanakuwepo muda wote katika vituo vya kutolea huduma za afya, je, serikali haioni umuhimu wa kuruhusu ma DMO na wakurugenzi wa halmashauri kwenye halmashauri zenye uwezo kuingeji watu hawa ili wawepo muda wote hata kwa mtindo wa internship au mikataba ya muda wakati tukisubiri hizi ajira?
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa jimbo la Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kimsingi tunafahamu kwamba katika vituo vyetu vya huduma za afya kama ambavyo nimetangulia kueleza kwenye jibu la msingi, tuna upungufu wa wataalamu hawa wa teknolojia wa dawa, lakini pia wa teknolojia wasaidizi wa dawa. Na ni kweli kama ambavyo Mheshimiwa mbunge Zedi ameelezea, tunahitaji kuwa na wataalamu hawa ili kuhakikisha vituo vyetu vinaweza kuweka maoteo mazuri ya dawa, lakini pia uagizaji kulingana na utaalamu ili kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana katika vituo vyetu. Nimhakikishie kwamba pamoja na jitihada hizi za serikali, lakini serikali pia ilikwisha toa maelekezo kwa wakurugenzi, kwa halmashauri zile ambazo zina uwezo wa mapato ya ndani ya kuwaajiri kwa mikataba wataalamu hawa waweze kuwaajiri na kuwasimamia kwa karibu chini ya DMO kuhakikisha huduma hizi za upatikanaji wa dawa katika vituo hivyo zinaboreshwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kwamba jambo hilo lishafanyiwa kazi na serikali na nitoe wito kwa wakurugenzi wote wa mamlaka serikali za mitaa kote nchini kutumia fursa hiyo kwa wale ambao wana uwezo wa kuwaajiri ili tuboreshe huduma za afya kwa wananchi.
Mheshimiwa John Nathan Malima, mbunge wa Mpwapwa, swali kwa ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira Muungano.
Swali linahoji, je, serikali ina mpango gani wa kutengeneza kingo za korongo linalopita katikati ya mji wa Mpwapwa lisiendelee kutanuka ili kunusuru maisha na makazi ya wananchi wa maeneo hayo? Naibu Waziri anaenda kujibu swali hilo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Spika, kabla ya kujibu swala Mheshimiwa George Nathan Malima, mbunge wa jimbo la Mpwapwa, naomba kutoa maelezo yafuatayo kuhusu korongo lililoko katikati ya mji wa Mpwapwa. Mheshimiwa Spika, mji wa Mpwapwa umejengwa pembezoni mwa mto ambao ni maarufu kwa jina la Mto Shaban Robert, ambao sasa unaonekana kama korongo linalopita katikati ya mji. Kutokana na wananchi kufanya shughuli zao mbalimbali za kijamii na kiuchumi kwenye kingo za mto huo, kumekuwa na kubomoka kwa kingo hizo, hali ambayo imeleta athari kubwa kwenye miundombinu na makazi ya watu walioko karibu na kingo za mto huo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa George Nathan Malima, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Ili kukabiliana na athari zitokanazo na uharibifu huo wa mazingira, serikali imefanya upembuzi wa awali kwenye mto kiasi cha urefu upatao kilomita 2 ambazo ziko jirani na makazi ya watu ili kufahamu gharama za kudhibiti kingo zake. Katika upembuzi huo inakadiriwa kwamba zinahitajika kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 170 kwa ajili ya ukarabati huo. Fedha hizo zitatumika kwa ajili ya kufanya yafuatayo: 1. Kuweka gabion kiasi cha mita za ujazo 8870. 2. Kujenga vizuri mmomonyoko kwa zege kiasi cha mita za ujazo 52. 3. Kujaza udongo maeneo yote yaliyoporomoka kiasi cha mita za ujazo 9000. Na 4. Kurudisha mto kwenye mkondo wake wa asili ambapo kinahitajika kifusi kiasi cha mita za ujazo 6000. Serikali imetenga fedha ili kuweza kutekeleza mradi huo. Mheshimiwa Spika, pia napenda kuchukua fursa hii kuwasihi wananchi kuacha shughuli zinazosababisha uharibifu wa mazingira katika kingo za mito na badala yake wajitahidi kupanda miti, kupanda majani ambayo yatazuia mmomonyoko wa kingo hizo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Malima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa korongo hili kwa msimu wa mvua mwaka jana na mwaka huu nyumba 29 za wananchi zimechukuliwa na maji. Je, serikali ina mpango gani kupitia mfuko wa maafa kuwasaidia wananchi hawa ambao wameathirika kwa kuchukuliwa na nyumba zao? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ili kuona ukubwa wa tatizo hili ni muhimu sana Waziri na timu yake ya wataalamu wa mazingira kutembelea eneo hili ili kuona wenyewe kwa uharibifu ambao umetokea pale. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kufuatana na mimi katika eneo lile ambalo limetokea shida hii kwa ajili ya kujionea wenyewe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo muhimu. Korongo hili ni kubwa, inatakiwa hifadhi ya milima.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa George Natani Malima, mbunge wa Mpwapwa. Awali ya yote, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Malima kwa juhudi yake ya ufuatiliaji katika mto huo na jimbo lake kwa jumla. Lakini pili, nimpe pole kwa maafa ambayo yametokea katika mvua zilizopita. Mheshimiwa Spika, ni kawaida ya serikali inapotokea maafa katika sehemu yoyote kufuatilia, kufanya tathmini na kuwafariji watu hao ambao wamepata maafa katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nitoe shaka kwamba serikali itafuatilia na itakwenda kuwafariji watu waliopata maafa katika sehemu hiyo. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, mimi pamoja na tume yangu ya wataalamu niko tayari kabisa kufuatana na yeye baada ya Idi tu, Idul Fitri, tuende wote kuona hali ilivyo inshallah.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo ni trip tu ya kwenda na kurudi siku hiyo hiyo, kwa hiyo sio mbali sana. Tuendelee Mheshimiwa na ujenzi na uchukuzi. Swali la Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile.
Mbunge wa Mufindi Kusini anahoji ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa barabara za Nyololo, Mtwango, Mafinga hadi Mgololo, swali ambalo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na Naibu Waziri Godfrey Kasekenya anaenda kutoa majibu ya serikali.
Kasekenya Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Barabara ya Nyololo Mtwango yenye urefu wa kilomita 40.4 na barabara ya Mafinga Mgololo yenye urefu wa kilomita 81.14 zinasimamiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS. Barabara ya Nyololo Mtwango ni barabara ya mkoa ya kiwango cha changarawe na barabara ya Mafinga Mgololo ni barabara kuu ya kiwango cha changarawe na kiwango cha lami katika maeneo korofi. Barabara hizi zinapita katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya biashara na chakula na pia zinahudumia viwanda kadhaa ikiwa ni pamoja na kiwanda cha karatasi cha Mgololo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hizi, wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu, usanifu wa kina na kuandaa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Nyololo Mtwango kwa kiwango cha lami. Aidha, inaendelea kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na kuandaa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mafinga Mgololo kwa kiwango cha lami, ambapo kwa sasa kazi hii ipo katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Spika, barabara hizi zitaingizwa katika mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi kwa kiwango cha lami, kwa sasa barabara hizi zinaendelea kufanyiwa matengenezo mbalimbali kila mwaka ili kuhakikisha kuwa zinapitika katika majira yote ya mwaka. Asante.
Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile.
Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa majibu ambayo yametolewa. Kwa kuzingatia kwamba barabara hizi tumezipigia kelele kwa muda mrefu na tunategemea zitusaidie kutuvusha kwenda kwenye uchumi wa kati juu.
kwa sababu ndizo zinakusanya viwanda vyote kule ambako tunakusanya zaidi ya bilioni 40 kwa mwaka na pengine kwa miaka 10 ni nusu trilioni, na hela hizi zote zinakwenda kujenga maeneo mengine pale wananchi wakitaabika. Na hivi ninavyozungumza magari hayapitiki. Swali la kwanza la nyongeza, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri alisema hapa bungeni mwezi wa pili zingeingizwa kwenye mwaka wa fedha huu 21/22, na kwa kuwa pia amezungumza kwamba usanifu umekamilika kwa barabara hii moja, swali la kwanza, kwa nini sasa hii iliyokamilika ya kilomita 40 ya kutoka Nyololo mpaka Mtwango isianze kujengwa? Swali la pili, na hii ya pili ambayo amesema usanifu unakamilika, ni ipi commitment ya serikali sasa? Itaanza lini na itakamilika lini? Naomba kuuliza Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa.
Majibu ya maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali. Mheshimiwa Injinia Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini. Maswali yake majibu mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa amesikiliza jibu la msingi, tunatambua kwamba mbao zote karibu tunazoziona zinatoka eneo la Mafinga zinapita huko, magogo ni mengi. Na ndiyo maana katika jibu langu la msingi nimesema mwaka 22/23 serikali inatoa commitment kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami, kwa sababu ni barabara ambazo sasa zimekuwa pia ni changamoto kwetu kutokana na uzito mkubwa, kwamba kwa uwezo wa changarawe barabara zile zinashindwa kuhimili uzito wa magari yanayopita hapo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Mufindi Kusini kwamba commitment ya serikali ni kama tulivyosema kwenye jibu la msingi, tutaanza kujenga 22/23. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Grace Tendega, nimekuona. Swali la nyongeza.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika. Barabara ya kutoka Iringa mjini kwenda Pawaga kilomita 76 ambazo zilikuwa ni ahadi ya hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mbaya mno, na wakulima wa pale wanalima mpunga wanashindwa kusafirisha. Je, ni lini serikali itakwenda kujenga barabara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, barabara ya Pawaga, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Iringa Pawaga ni kama barabara zingine ambazo zimepata changamoto kubwa katika kipindi hiki cha mvua, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hizi ziko kwenye ilani, ziko kwenye ahadi na zitategemea na upatikanaji wa fedha. Pale ambapo fedha zitapatikana, barabara hizo zitajengwa, na ndio azma ya serikali, lakini kinachotukwamisha ni uwezo wa bajeti yetu. Kwa hiyo nikuhakikishie, bajeti ikipatikana, fedha ikipatikana, barabara itajengwa kwa kiwango cha lami. Asante.
Nilikuona mbunge wa Korogwe mjini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tuna barabara yetu ya Korogwe mjini ambayo inatokea Old Korogwe kwa Mndolwa, Magoma, Mashewa, Bombo Mtoni mpaka Mabokweni, ambayo ni ahadi ya Rais marehemu Magufuli, Mama Samia na Waziri Mkuu. Je, ni lini serikali itatekeleza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami ili kutimiza ahadi ya viongozi wetu wa kitaifa?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi la mbunge wa Korogwe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara alizozitaja Mheshimiwa mbunge wa Korogwe ziko kwenye ahadi ya Rais na ziko kwenye ilani na ni kati ya barabara ambazo zinakamilisha kilomita 6,006 ambazo zimeahidiwa kujenga katika kipindi hiki cha awamu ya miaka 5. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kadiri fedha itakapopatikana, barabara hizi ikiwemo na hii Zitajengwa kwa awamu kadri fedha zitakavyokuwa zinapatikana. Asante Mheshimiwa Spika.
Bado tuko ujenzi na uchukuzi. Swali la Mheshimiwa Samuel Sadai Hhayuma, mbunge wa Hanang'.
Mbunge wa Hanang' anauliza serikali ina mpango gani wa kujenga barabara ya Kondoa Gisambalang Nangwa kwa kiwango cha lami? Swali hili bado limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya anatoa majibu.
Mheshimiwa Waziri, swali hili ulijibu kwa makini kwa sababu waheshimiwa madiwani wa Hanang' wako humu ndani wanasikiliza majibu hayo kwa hamu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Samuel Zadai Hhayuma, mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Barabara ya Kondoa Nunguri Mtiriangwe Gisambalang Nangwa yenye urefu wa kilomita 81.4 ni barabara inayosimamiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS baada ya kupanda hadhi mwaka 2010 kutoka barabara ya wilaya na kuwa barabara ya mkoa. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa barabara hii imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya ukarabati ili ipitike kwa mwaka mzima. Katika mwaka wa fedha huu wa 2021 barabara hii ilitengewa jumla ya milioni 888.8 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali na ukarabati na shilingi milioni 60 kwa ajili ya usanifu wa daraja la Mungurwi. Mheshimiwa Spika, serikali itaiweka barabara hii katika mpango wa kuijenga kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha. Hata hivyo, serikali itaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hii kuhakikisha kuwa inapitika vizuri majira yote ya mwaka. Asante.
Mheshimiwa mbunge wa Hanang', uliza swali lako. Mheshimiwa Hhayuma.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali yenye kutia matumaini na maswali mawili madogo. Kwa kuwa barabara hii inategemewa na wananchi upande wa Hanang' tu zaidi ya 100,000 wa kata za Gisambalang, Dirma, Simbai, Sirop, Wareta na Nangwa yenyewe, na kulikuwa na daraja la Munguri B. Daraja lile limechukuliwa na mafuriko ya mvua iliyonyesha 2019 2020. Ni kwa nini serikali daraja lile lilivyochukuliwa alikuweka kwenye mpango wa dharura ya kuirudishia? Swali la pili, kwa kuwa daraja lile la Mto Bubu limekuwa likigharimu maisha ya watu na kupoteza mali kwa kusombwa na maji, je, serikali ina mpango gani wa dharura ili kuhakikisha wananchi wanaendelea na shughuli zao za kijamii pamoja na biashara?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Samuel Hhayuma, mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba daraja la Mungurwi B lilisombwa na mto na ni daraja ambalo liko kwenye sehemu ya bonde ambapo baada ya kusombwa lilitengeneza umbali wa kilomita zaidi, umbali wa mita zaidi ya 200, na hivyo ilikuwa ni ngumu sana kulijenga kama lilivyokuwa, na badala yake Mheshimiwa Spika, daraja hili liko linafanyiwa usanifu kutoka ilipokuwa kupanda eneo la juu ambalo ni eneo tunaamini litakuwa fupi, lakini pia hakutakuwa na changamoto ya mafuriko. Kwa hiyo liko linafanyiwa usanifu na baada ya kukamilika tutaanza kulijenga daraja hilo. Mheshimiwa Spika, na hiyo ndio sababu kubwa ya ambayo hatukuweka daraja la dharura. Mheshimiwa Spika, swali la pili la huo mto Bubu nadhani nimelijibu pamoja na swali la kwanza kwamba baada ya fedha kupatikana na baada ya usanifu kukamilika, basi hilo daraja litakamilika ili kuunganisha wasafiri kutoka upande wa Kondoa kwenda upande wa mkoa wa Manyara. Na kwa sasa tunawashauri wananchi waendelee kupita kutoka Kondoa kupitia Babati kwenda Katesh na kutoka Gasambala kwenda Babati bila kupita kwenye huo mto. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa, maswali ya barabara mbona mengi sana, lakini swali hili tulibakizie huko huko Hanang na Mbulu. Mheshimiwa Flatei Massay, tafadhali
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Swali la msingi linafanana kabisa na jimbo la Mbulu Vijijini na changamoto iliyoko Hanang' kwa sababu ilikuwa wilaya moja. Barabara ya kutoka Mogitu kuja Haydom iliahidiwa na iko kwenye ilani ya uchaguzi na Mheshimiwa Naibu Waziri uliipita. Lini tunajenga kwa kiwango cha lami?
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mogitu Haydom imeshakamilishwa kufanyiwa usanifu wa kina na sasa hivi kinachosubiriwa Mheshimiwa Spika ni upatikanaji wa fedha ili ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Mbulu kwamba kadiri fedha itakapopatikana barabara hii itajengwa pia, na ndio maana tayari usanifu wa kina umeshafanyika ikiwa ni maandalizi ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Asante.
Waheshimiwa, tukubali kwa sababu ya muda tuendelee na swali la Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntara kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Swali lililoelekezwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia linataka kufahamu serikali ina mpango gani wa kujenga chuo kikuu cha taifa kusini mwa Tanzania na kanda nyingine ambazo hazina vyuo vikuu. Na swali hilo basi kama nilivyokueleza limeelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Naibu Waziri Omari Juma Kipanga anatoa majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntara, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, taratibu za uanzishwaji wa vyuo vikuu vya umma hazilengi kuanzisha vyuo vikuu vya kikanda, kimkoa au kiwilaya. Vyuo vikuu vilivyopo nchini vikiwemo vya serikali na binafsi vinapokea wanafunzi kutoka kanda zote za Tanzania bara na visiwani na kutoka nje ya nchi. Huu ni utaratibu wa vyuo vikuu duniani kote. Mheshimiwa Spika, katika kanda ya kusini kuna vituo vitatu vya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania vilivyopo katika makao makuu ya mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Aidha, kipo chuo kikuu kishiriki cha Stella Maris kilichopo mkoani Mtwara na Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, kwa sasa mpango wa serikali ni kuboresha vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu zilizopo kwa kukarabati na kujenga miundombinu mipya pamoja na kuongeza vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia. Tunafanya hivyo ili kuongeza nafasi za udahili na ubora wa elimu itolewayo na hivyo kukidhi mahitaji ya nchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Dr. Tea, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ambayo yamenikatisha tamaa, nimechanganyikiwa. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Serikali ilianzisha kitengo cha SUA huko Tunduru. Mheshimiwa Naibu Spika, huyo waziri anijibu. Je, ni lini tawi hilo litaanza kufanya kazi kama chuo kikuu kishiriki au senta? Na twende wote huko tukaone. Swali la pili.
Majibu ya swali hilo.
Swali la pili. Vyuo vikuu vishiriki Vya taasisi ya dini vilivyopo kusini kama hicho alichokitaja Stella Maris na kile kingine kiko pale Songea kinaitwa Juko, vimeendelea kuzorota na vingine vimefungwa. Serikali ndio inatakiwa kusimamia hivyo vyuo ili viweze kusimama kwenye sehemu yake. Mheshimiwa Waziri ataniambia wanasaidiaje hivi vyuo ambavyo watoto wanaosoma ni wa serikali hii hii ili viweze kusimama na kufanya kazi yake kikamilifu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Mheshimiwa Juma Omari Kipanga, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Tea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli chuo chetu cha SUA kilikabidhiwa eneo katika majengo ambayo yalikuwa ya kempu yaliokuwa yanajenga barabara na Mheshimiwa Spika, serikali imefanya yafuatayo. Mheshimiwa Spika, ni kweli udahili katika chuo hiki cha Tunduru bado haujaanza, na kinachokwamisha kuanza udahili pale, Mheshimiwa Spika, ilikuwa bado kuna miundombinu ambayo sio toshelezi, bado hatujakuwa na mabweni pamoja na maabara katika eneo hili. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika mwaka wa fedha 2021 chuo chetu cha SUA kimepanga kuanza kutoa kozi fupi fupi pale katika eneo letu la Tunduru kwa wakulima wetu kwa lengo la kuongeza mnyororo wa thamani kwenye mazao ya korosho, mihogo pamoja na ufuta. Lakini hali kadhalika majengo yale yaliyopo kwa hivi sasa yanatumika kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa wanafunzi wetu wanaosoma shahada ya wanyamapori na utalii. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, chuo chetu cha SUA kinaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kutosheleza au kujenga miundombinu ili tuweze kuanza kutoa huduma pale mara tu majengo hayo yatakapokuwa yamekamilika. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la pili amezungumzia juu ya vyuo binafsi ambavyo vipo katika kanda hiyo ya kusini. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali imekuwa inafanya juhudi tofauti tofauti kuhakikisha vyuo hivi vinaendelea kutoa huduma. Serikali imekuwa ikifanya yafuatayo kupitia tume ya vyuo vikuu. Tumeendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kwamba vyuo hivi vinatoa huduma sawasawa na elimu bora. Lakini vile vile tume yetu imeendelea kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini vile vile tumeendelea kutoa mafunzo kwa viongozi pamoja na wahadhiri wa vyuo hivi. Lakini katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Spika, TCU imeendesha mafunzo ya wahadhiri pamoja na wamiliki zaidi ya 218 kuhakikisha kwamba vyuo hivi vinasimama sawa sawa. Asante Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na kilimo ndugu zangu. Mheshimiwa Bunge, swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu.
Swali la mbunge linauliza, serikali inatarajia kuwalipa wakulima watakaouza pamba kwa utaratibu gani kabla kuanza kwa ununuzi wa zao hilo ifikapo mwezi Mei hadi Julai 2021? Na swali hilo linaenda kujibiwa na naibu waziri Wizara ya Kilimo Hussein Bashe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu wakulima wa pamba wamekuwa wakilipwa fedha za mauzo ya pamba kwa utaratibu wa fedha taslim kwa maana ya hard cash kupitia vyama vya ushirika. Hata hivyo, mfumo huo umekuwa ukisababisha changamoto kwa wakulima ikiwemo wizi na ubadhirifu uliokuwa ukifanywa na baadhi ya viongozi wa AMCOS kwa kutoroka na fedha za wakulima hasa katika msimu ambao ipo changamoto ya uuzaji wa ununuzi kama msimu wa mwaka 2019 na 20. Katika kutatua changamoto hizo, serikali katika msimu wa mwaka 2020-2021 imeratibu kwa majaribio mfumo wa kulipa wakulima kupitia akaunti za benki na simu za mkononi. Mfumo huo umeleta mafanikio ambapo baadhi ya mabenki ikiwemo CRDB, NMB, Azania na NBC zimewezesha wakulima kufungua akaunti za benki bila malipo na baadhi ya akaunti za wakulima kufutiwa tozo ikiwemo tozo za withdraw. Aidha, pamoja na mafanikio hayo, kumekuwepo na changamoto katika matumizi ya mfumo huo kutokana na kukosekana kwa matawi ya benki katika baadhi ya maeneo yaliyo karibu na wakulima, taarifa za benki na majina ya wakulima kutofautiana na hivyo kuchangia kukwamisha malipo ya wakulima kwa wakati.
Katika kutafuta suluhu ya changamoto hizo, msimu wa 21/22 fedha za wakulima zitalipwa katika akaunti za AMCOS kwa maeneo ambayo hayana changamoto za ukosefu wa ukaribu wa matawi ya benki. Aidha, serikali itaruhusu kutumia mifumo yote ya malipo ikiwemo mfumo wa malipo wa fedha taslimu, hususan pale ambapo mazingira hayaruhusu kufanya malipo kupitia benki na mitandao ya simu. Aidha, mfumo wa malipo ya fedha taslimu utasimamiwa na AMCOS na mnunuzi ili kudhibiti ubadhirifu wowote unaoweza kujitokeza, hususan pale ambapo malipo yanapokuwa zaidi ya shilingi 10,000.
Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nampongeza naibu waziri kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naipongeza serikali kwa kutoa pembejeo bure na mbegu bure za pamba. Imeleta motisha kwa wakulima. Hongera sana Mheshimiwa Bashe. Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali ya nyongeza mawili. Kwa kuwa mwaka jana AMCOS imechelewesha sana malipo ya wakulima na mpaka sasa kuna wakulima.
Waheshimiwa, naomba sauti zenu mzipunguze, tumsikilize mbunge.
Niulize maswali mawili sasa Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa AMCOS mwaka jana imechelewesha sana malipo ya wakulima na mpaka sasa kuna baadhi ya wakulima wanadai. Mheshimiwa Spika, serikali haioni sasa umuhimu wa kuwarudisha wakulima kwenye soko huria ili wauze pamba walipwe keshi? Mheshimiwa Spika, serikali ikiwaruhusu wanunuzi majina kuingia sokoni moja kwa moja, hiyo itasaidia wakulima kwenda kuuza pamba na kulipwa keshi, halafu itasaidia Mheshimiwa Spika, itawasaidia vijana wengi kupata ajira kwa vile kuna ukosefu wa ajira. Je, ni nini tamko la serikali kuhusu kuingia kwenye mfumo wa manunuzi?
Majibu ya hakika kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo. Muuliza swali ni mkulima mzuri wa pamba na ni mfanyabiashara wa pamba pia.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Midimu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo kama ifuatavyo. Kwanza, mfumo wa ushirika ni takwa la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni ahadi ambayo wananchi walikichagua Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunajenga ushirika. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ushirika ndio njia sahihi ya wakulima wadogo wadogo kufanya aggregation. Na kwa kutumia ushirika kama alivyosema kwamba tumegawa dawa bure, tumegawa pembejeo bure kwa wakulima, tumetumia ushirika kufanya namna hiyo. Kwa hiyo zipo changamoto kama alizosema Mheshimiwa mbunge, na utafiti umeonyesha kwamba kwenye sekta ya kilimo ambayo wakulima wake ni wadogo wadogo, tunapoondoa mfumo wa ushirika hasa katika haya mazao makubwa, mara nyingi wakulima hudhulumiwa na wanunuzi. Kwa hiyo tutatatua changamoto zilizopo. Kuhusu AMCOS ambazo hazijalipa wakulima kama wapo, tuletewe majina, tuchukue hatua za kisheria sasa hivi. Hili ni jambo la kwanza, na kutokumlipa mkulima ni uhujumu uchumi. Wapo ambao tumeshawafunga kwa sababu hiyo. Lakini kuhusu namna gani tunalipa, tumekaa kikao cha wadau wa pamba, tumekubaliana, na nitumie bunge lako Mheshimiwa Spika kuagiza mambo yafuatayo kwenye msimu, kwa kuwa wa pamba tunaanza sasa hivi. Wanunuzi wanaruhusiwa kupeleka makeshia wao katika vyama vya msingi na waende na fedha wawalipe moja kwa moja wakulima pale pale kwenye chama cha msingi, mahali ambako hakuna mfumo wa kulipia benki. Hili la kwanza. La pili, chama cha msingi ushuru wake utalipwa kupitia benki na wala hautoenda cash kwenye chama cha msingi. Lakini tunaruhusu mifumo yote mitatu. Mnunuzi anaruhusiwa kupeleka walipaji wake kwenye chama cha msingi. Kama chama cha msingi A kuna makampuni matano, makampuni matano yapeleke makeshia wao pale pale, ili mkulima anapofikisha pamba yake alipwe cash, aondoke na fedha yake, na pamba isiondoke kwenye chama cha msingi bila mkulima kupewa fedha yake. Na hatuwezi kuua mfumo wa ushirika katika hatua hii. Hili ni takwa la kikatiba na tuna sheria ya ushirika. Kama tuna nia ya kuufuta ushirika katika nchi, Mheshimiwa Spika, iletwe sheria na bunge hili likifuta, sisi wizara tutaufuta ushirika bila matatizo yoyote.
Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Wananchi wa wilaya Hanang' wanategemea sana kilimo katika masuala mazima ya uchumi. Lakini katika kilimo hiki tunategemea sana shamba letu kubwa, shamba la NAFCO ambalo kwa sasa lina mwekezaji. Shamba lile lina hekari takribani 40,000, lakini mwekezaji analima 20% na eneo analoliacha wazi anawanyanyasa sana wananchi. Je, serikali inatuambia nini juu ya kurudisha shamba lile serikalini au kuwagaia wananchi ili tuweze kuingiza kipato katika serikali lakini katika wananchi moja moja? Asante sana kwa kunipatia nafasi.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali. Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halamga. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Halamga na Mheshimiwa mbunge wa Hanang' kwa ufuatiliaji wa eneo ambalo lilibinafsishwa kwa kampuni ya Ngano Limited. Mheshimiwa Spika, lile eneo kwa mujibu wa sheria alibinafsishiwa huyu bwana na alilinunua. Sisi kama Wizara ya Kilimo pamoja na Waziri wa Kilimo tumekutana naye na wawakilishi wake na tumefanya nao mkutano. Tumewapa ultimatum ya mwaka mmoja na wao wanafahamu kwamba wasipotekeleza makubaliano tuliyofanya na wao, serikali itachukua hatua ambazo tumekubaliana nao wao. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wa wilaya ya Hanang', kuweni na subira. Tumeanza safari ya ngano pamoja na mmeona matokeo, na sasa tuwaahidini tatizo la Ngano Limited linaenda kuisha.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, nilikuona ulisimama. Swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Swali liloulizwa namba 211 linafanana kabisa na wakulima wa mkoa wa Kagera wanaolima kahawa. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wanunuzi wanaotaka kununua kahawa kwenye vyama vya msingi? Je, inaruhusiwa? Nilikuwa napenda tamko la kutoka kwa serikali. Asante.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo. Je, mambo haya yanaruhusiwa?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oliver na nitumie nafasi hii. Vile vile jambo hili limekuwa likifuatiliwa kwa karibu na Mheshimiwa Innocent Bilakate na Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Naomba nisitoe kauli na hii kauli wa vyama vya ushirika wa mkoa wa Kagera kwa maana ya KDCU na KCU. Niseme tu kwamba wanunuzi binafsi, soko la kununua kahawa, soko la kununua mazao yaliyoko kwenye vyama vya ushirika ni masoko huria. Wanunuzi wanaruhusiwa kwenda kuingia mikataba na vyama vya msingi. Na nitumie kauli hii kuwaagiza KDCU na KCU wasimzuie mnunuzi yoyote anayetaka kununua kahawa moja kwa moja kwenye chama cha msingi, na wala wasiwatishe viongozi wa vyama vya msingi kuwazuia kuingia mikataba na wanunuzi. Mnunuzi aseme bei anayenunulia na kiwango anachonunulia, na wawaruhusu kushindania katika AMCOS level, na wasiwachaji tozo zinazohusiana na union kama mnunuzi anaenda kununua kwenye chama cha msingi.
Tunaendelea Mheshimiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Swali la Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima.
Mbunge wa Singida Mjini anauliza serikali ina mpango gani wa kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa bidhaa ya kimataifa ili kuendeleza na kukuza utamaduni wetu duniani. Swali limeelekezwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Naibu Waziri Pauline Gekul anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kumfahamisha Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanzisha mipango kadhaa ya kimkakati ya kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa ya kimataifa. Tayari kanzidata ya wataalamu wa Kiswahili imeanzishwa na wataalamu 1318 wamesajiliwa. Pamoja na hayo, serikali imenunua vifaa vya kisasa vya mafunzo ya ukalimani kwa vitendo na matumizi ya TEHAMA katika ukuzaji wa Kiswahili ambayo yametumia zaidi ya milioni 181.8. Mheshimiwa Spika, Tayari tunao mpango wa kufundisha Kiswahili kwa wageni kupitia balozi zetu nje ya nchi. Vilevile serikali imeboresha na kuimarisha mafunzo ya stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni pamoja na kutoa machapisho ya Kiswahili rahisi kwa wataalamu wetu, na pia kwa lengo la kusaidia nchi zinazoonyesha nia ya kuingiza Kiswahili katika mitaala yao ya elimu, mfano Afrika Kusini, Namibia, Rwanda na Uganda. Mheshimiwa Spika, afua ya yote, mwaka 2019 wakati wa mkutano wa 39 wakuu wa viongozi wa serikali ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, serikali ilifanikiwa kukifanya Kiswahili kuwa moja ya lugha nne rasmi zinazotumiwa wakati wa vikao na mikutano ya nchi hizo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana naibu waziri kwa majibu mazuri. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa nchi nyingi sasa kama alivyoeleza zimeamua kwa dhati kuwa na mtaala wa Kiswahili, na ukizingatia pia tunao vijana wengi wabobezi kwenye eneo hili la Kiswahili, serikali inaweka mkakati gani kuhakikisha vijana hawa wanapata ajira kwenye maeneo hayo ili tusije kuzidiwa na nchi zingine za jirani? Lakini swali la pili, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la misamiati ambayo inatokana na matukio mbalimbali, na misamiati hii inaweza kuathiri lugha yetu ya Kiswahili. Serikali ina mkakati gani wa kukabiliana na ongezeko la misamiati hii? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul, Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sima, mbunge wa Singida Mjini kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa mbunge amehitaji kufahamu serikali inajipanga vipi kuwasaidia vijana wetu wapate ajira kupitia lugha hii ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, katika majibu yangu ya awali nilieleza kwamba serikali ilishaanza mazungumzo na balozi zetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kuhakikisha kwamba hawa wataalamu ambao wamezamishwa, wameeleweshwa lugha ya Kiswahili na namna gani wafundishe wageni waweze kushirikiana katika balozi zetu na madawati hayo yaanzishwe. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia BAKITA tunalifahamu jambo hili, na nimesema kwamba tuna wataalamu zaidi ya 1318 ambao wako tayari na tumekuwa tukiwasaidia na wamekuwa wakiwasiliana na BAKITA kwa karibu waweze kupata ajira hizo. Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa mbunge alitaka kufahamu ni kwa kiasi gani serikali inaangalia misamiati inapokuwa imezalishwa, ni kwa kiasi gani tunafuatilia kama kuna mabadiliko ya mazingira. Mheshimiwa mbunge, ni kuhakikishia kwamba serikali kupitia BAKITA tumekuwa makini sana panapotokea mabadiliko yoyote ya kimazingira, ya kieneo au mazingira ya matukio yoyote, BAKITA wamekuwa wakitafuta misamiati mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunasanifisha misamiati hiyo, lakini pia tunachapisha. Mfano, Mheshimiwa Spika, hivi karibuni nchi yetu imekumbwa na ugonjwa wa COVID, lakini BAKITA tumejizatiti na tumeshasanifisha COVID-19 inaitwaje kwa Kiswahili, ambayo inaitwa Uviko 19. Nitoe rai kwa Watanzania, kwa sababu tunapenda lugha yetu, tuhakikishe tunatumia lugha hii ya Kiswahili. Badala ya kusema COVID-19 tunaweza tukasema Uviko 19. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Tunaendelea waheshimiwa, kwa sababu ya muda, mtaona muda uliobakia si mwingi. Tuende Wizara ya Nishati. Swali la Mheshimiwa mbunge wa Njombe Mjini, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika.
Mbunge wa Njombe Mjini anauliza ni lini vijiji na vitongoji nchini ambavyo havijapatiwa umeme vitapatiwa huduma hiyo, na swali hilo limeelekezwa Wizara ya Nishati na Naibu Waziri Stephen Byabato anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA na Shirika la Umeme nchini TANESCO inaendelea kutekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu unatarajiwa kufikisha miundombinu ya umeme katika vijiji vyote 1974 ambavyo havijapata umeme kati ya vijiji 12,268 vya Tanzania bara.
Mheshimiwa Spika, mradi huu pia utafikisha umeme katika vitongoji 1474 ambavyo havijafikiwa na umeme. Mheshimiwa Spika, mradi ulianza mwezi Machi 2021 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba 2022 na gharama ya mradi huu itakuwa ni takriban bilioni 1176. Mheshimiwa Spika, kazi ya kupeleka umeme katika vitongoji ni endelevu. Serikali kupitia REA na TANESCO itaendelea kupeleka umeme katika vitongoji vyote mwaka hadi mwaka kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Deo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Moja, baada ya ufuatiliaji wa karibu sana kwenye swala hili, imedhihirika wazi kwamba kwa jimbo la Njombe ni vijiji vinne tu, Mgala, Ngalanga, Mtila na Mbega, ndivyo vilivyoingizwa kwenye mpango ambao Mheshimiwa Naibu Waziri anaongelea, na kuna vijiji takriban 20 ambavyo vimesahaulika. Vijiji hivyo ni Ungilo, Uliwa, Utengule, Idiani, Makoo, Lugenge, Mpeto na vingine vingi. Naomba serikali itoe kauli kuhusiana na swala hili na iwadhihirishie wananchi wa Njombe kama sasa baada ya maongezi kati yangu na waziri na REA, vijiji vilivyobaki vyote vimeingiza katika mpango huu. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, pamoja na vijiji vingi kuunganishwa na hasa kwenye jimbo letu la Njombe mjini, bado tuna ukatikaji wa umeme mkubwa sana ambao unaashiria kwamba pamoja na kuunganishwa tatizo hili litaendelea kuwa kubwa. Tunaomba maelezo ya wizara kuhusiana na ukatikaji wa umeme katika mji wa Njombe ambao ni endelevu na hauishi.
Majibu ya maswali hayo muhimu. Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, zaidi ya vijiji 20 vya Njombe bado haviko katika REA.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mara ya kwanza vilichukuliwa vijiji vinne, lakini baada ya Mheshimiwa Mwanyika kuwasiliana na ofisi na tunamshukuru na kumpongeza kwa ufuatiliaji wake mkubwa, wizara imeamua iongeze scope ya kazi ya awali na kuongeza vijiji hivyo. Mheshimiwa Spika, kimsingi vilikuwa havikuachwa, lakini vilikuwa vimebaki kwa sababu viko katika eneo linalokaribiana na mji. Kwa hiyo vilikuwa vikuingia kwenye mradi wa REA, lakini tumevichukua tukivitreat kama peri-urban area. Kwa hiyo vijiji hivyo 20, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Deo Mwanyika kwamba vimeingia na vitafanyiwa kazi katika awamu hii ya kupeleka umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, katika swali la pili, ni kweli maeneo ya Njombe yanayo tatizo kubwa sana la ukatikaji wa umeme. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitumie muda kidogo tu kueleza tatizo kubwa tulilokuwa nalo Njombe, lakini na hatua tunazozichukua. Mheshimiwa Spika, Njombe inapata umeme kutoka katika kituo chetu cha kupoza umeme cha Makambako, na kuna kilomita 60 kutoka pale Makambako mpaka Njombe. Njombe mji, lakini na eneo kubwa la mkoa. Sasa Njombe tunayo matatizo makubwa matatu, Mheshimiwa Spika. Tatizo kubwa la kwanza ni baraka ambazo Njombe imezipata ya kuwa na miti mingi sana. Na ile miti pamoja na sisi kufyeka ile laini ya kupitisha umeme, lakini miti inayokuwa nje ya laini yetu ya umeme baadaye inaangukia ndani ya laini yetu kwa sababu inakuwa ni mirefu sana. Kwa hiyo tumeendelea kufyeka na kuhamasisha wananchi basi hata watuongezee laini ambayo iko nje zaidi ya laini yetu sisi, ili tunapofyeka basi miti inayotokea nje ya laini yao isije ikaleta shida kwenye eneo letu. Lakini jambo la pili ambalo linatupa shida sana kwa mkoa wa Njombe ni radi, Mheshimiwa Spika. Maeneo ya Njombe kama nilivyowahi kusema hapa, mkoa wa Kagera, lakini pia Mbeya, tunayo matatizo makubwa sana ya radi ambazo zimekuwa zikileta shida kwenye miundombinu yetu ya umeme. Na tunachokifanya kwa mkoa wa Njombe kwa mfano, kila tunapofunga transformer, Mheshimiwa Spika, tunaifanyia earthing system. Na ile earthing system inatakiwa uzamishe chini, lakini unapima udongo kuona resistance value ya udongo ni kiasi gani. Kama iko 0 mpaka 60 inakuwa haina shida. Kama iko zaidi ya 60 inabidi kutumia zile njia za kienyeji na za kitaalamu za kutreat udongo ili radi ikienda iweze kumezwa kule. Tunatumia mbolea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo pengine tukifunga Tukifunga transformer tunachelewa kuiwasha kwa sababu tukipima earthing, tukipima resistance value ya udongo tunaona bado ina resist sana radi. Kwa hiyo tunaamua kuiacha kwanza ili ipoe kidogo.
Asante sana.
Sasa
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie. Naomba niruhusiwe kutoa nondo kama alizozitoa mwenzangu Ndaisaba jana kwa ajili ya uelewa mzuri. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, tunafunga vifaa vya muhimu sana vinavyoitwa surge arrestor na comed unit kuhakikisha kwamba transformer haiharibiki mara kwa mara. Kwa hiyo nimwambie Mheshimiwa Deo kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Swali la mwisho kwa siku ya leo kwa sababu ya muda, kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Halima James Mdee, kwa niaba yake Mheshimiwa Felista Deogratias.
Je, nini kimepelekea mkwamo wa mkakati wa ujenzi wa mji mpya wa Kawe kupitia Shirika la Nyumba la Taifa NHC na lini mradi huo utaendelea? Swali hilo la Mheshimiwa Halima James Mdee limeelekezwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na Naibu Waziri Angeline Mabula tenda kutoa majibu ya serikali.
Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Dr. Angeline Deogratias. No. Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwezi Agosti 2013, Baraza la Mawaziri kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa hususan ni thamani ile ya ardhi katika eneo la Kawe, ilitoa kibali kwa Shirika la Nyumba la Taifa ili eneo hilo ambalo lilikuwa eneo la kiwanda la Tanganyika Packers liendelezwe kuwa mji wa pembezoni, yani satellite town, na uendelezaji huo ufanyike kwa njia ya ubia kati ya NHC na kampuni ya Al Ghurair Investment. Kazi zilizoanza kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa miradi miwili ya makazi na biashara, yani Golden Prima na Kawe 7-Eleven, ambayo kwa sasa imesimama ikiwa imefikia asilimia 43 kwa Golden Prima pamoja na asilimia 38 kwa mradi wa 7-Eleven. Mheshimiwa Spika, mkwamo wa utekelezaji wa mradi wa Golden Prima pamoja na Kawe 7-Eleven umesababishwa na uhaba wa fedha uliotokana na Shirika la Nyumba la Taifa kufikia kikomo cha idhini ya kukopa iliyotolewa na serikali kabla ya mradi wake kukamilika. Hali hii ilitokana na shirika kuwa na miradi mingi sana kwa wakati mmoja ambayo yote ilitegemea vyanzo vile vile vya mkopo kwa ajili ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, ili kuikwamua miradi hii, shirika limefanya juhudi mbalimbali ili kupata fedha kupitia vyanzo vingine zaidi ya mikopo. Hata hivyo, shirika tayari limeanza mpango huu wa kukwamua kwa kumalizia mradi wa Morocco Square ambao unakadiriwa kukamilika kufikia mwisho wa mwaka huu 2021. Ukamilishaji wa ujenzi wa mradi wa Golden Prime pamoja na Kawe 7-Eleven unategemea kuanza katika mwaka wa fedha 2021/22.
Mheshimiwa Njau, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nieleze kwamba Shirika la Nyumba la Taifa lengo lake kisheria ni kujenga nyumba ambazo ni za kupangisha na kuuza kwa wananchi wa kima cha chini, na hii inapelekea wananchi wale kununua kwa bei rahisi, lakini linashindwa kutokana na kodi ya pato la thamani VAT ambayo inakuwa kwenye vifaa vya ujenzi. Serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuondoa hii kodi katika vifaa vya ujenzi kwenye Shirika la Nyumba la Taifa. Swali la pili, katika ripoti ya CG 2019-2020 ilionyesha kwamba mradi huu usipokamilika mapema basi serikali itaingia hasara kwa kulipa shirika la nyumba shilingi bilioni 100. Na mpaka sasa Mheshimiwa Spika, wakandarasi wanalipwa. Serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kutekeleza mradi huu ili kuepuka athara hii ya taifa ambalo linaenda kuingia.
Lakini pili, kuweza.
Tayari mawili.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angeline Mabula, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kama ifuatavyo. Ningeomba Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda hautoshi, nimwombe tu Mheshimiwa mbunge, kwa sababu sheria ilipitishwa bungeni humu, aangalie malengo mazima ya uanzishwaji wa shirika la nyumba. Mbali na hiyo alilolisema, lakini kwa sasa shirika la nyumba halipati ruzuku yoyote kutoka serikalini na hivyo ni shirika linalojiendesha kibiashara. Kwa hiyo katika miradi inayofanya kuna kujenga zile nyumba za gharama nafuu ambazo watu wananunua na wengine wanapanga, lakini pia inakuwa na miradi ya kibiashara ambayo inaliongezea pato shirika ili kuweza kupanua miradi na kuweza kuongeza wigo wa kupata pesa kwa ajili ya kuendelea kujenga. Kama sasa hivi hapa Dodoma wana mradi wa nyumba 1000 ambao wanaendelea kujenga, nazo ziko katika viwango tofauti tofauti. Mheshimiwa Spika ameongelea swala la kuondolea VAT shirika. Naomba niseme tu katika swala zima la ujenzi ni mashirika mengi ambayo yanafanya. Tunalo pia Watumishi Housing nao wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo unapozungumzia swala la kuondoa VAT, Watumishi Housing nao wanajenga nyumba kwa ajili ya wafanyakazi. Sasa huwezi ukasema unaondoa VAT wakati haya mashirika yote yanafanya huduma ile ile ya utoaji wa ujenzi wa nyumba kwa ajili ya kuboresha makazi kwa watu wetu. Kwa hiyo hili kama linaonekana kwamba ni tatizo, basi nadhani ni jambo la kuangaliwa upya, lakini kwa sasa bado VAT itaendelea kutozwa kama ambavyo inaendelea. Japokuwa kama wizara tulikuwa na mpango awali wa kuangalia namna bora ya kuweza kuliwezesha shirika kwa kuangalia pia katika swala hilo la VAT, lakini bado mchakato haujafikia mwisho wake kwa sababu ya hali halisi ya ushindani na mashirika yanavyofanya kazi. Mheshimiwa Spika ameongelea swala la utekelezaji wa mradi ule kwamba unachukua hasara na CAG ameonyesha. Kwenye jibu langu la msingi nimesema ya kwamba kwa sasa tumepanga kwamba mradi huo utaenda kukamilika, utaendelea na ujenzi katika mwaka wa fedha huu 2021, kwa sababu kubwa tu kwamba mradi wa Morocco Square ambao unaendelea mpaka sasa na tayari umefikia kwenye asilimia 92, ukikamilika ule tayari unaongeza vyanzo vya pesa kwa ajili ya kusubsidize matumizi katika ujenzi ule. Lakini pia tunayo Victoria Palace ambayo ina unit 31 ambazo ina unit 88, lakini pale tayari 86 zimeshanunuliwa. Kwa maana hiyo ni kwamba ni pesa inayoingia kuweza kuliwezesha shirika mbali na kutegemea mikopo, basi pia kutoka katika vyanzo vya ndani vya miradi yake ya uwekezaji vitaenda kusaidia kuweza kukamilisha mradi ule ili kuweza kuboresha mji ule ambao uko katika eneo ambalo ni very prime.
Pamoja na muda kwa kushoto, lakini yuko mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Bishop Gwajima, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninalo swali kidogo la nyongeza. Kwa kuwa kukamilika kwa mji mpya wa Kawe utaongeza shughuli za kijamii kwa wananchi wanaokaa kwenye eneo la Kawe, hasa Mzimuni, Ukwamani na maeneo mengine, na kukamilika kwa mji mpya wa Kawe ni kiashiria cha Kawe yetu ijayo kuwa wilaya. Je, ni lini hasa mji mpya wa Kawe utakamilika?
Majibu kwa kifupi sana, lini hasa mji wa Kawe utakamilika? Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kumjibu Mheshimiwa Askofu Gwajima swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa sababu baada ya kuingia tu bungeni amekuwa akifuatilia sana mradi ule ili kuweza kuona unakamilika lini na uweze kupendezesha. Na azma ya serikali hata ilipohamishia makao makuu hapa, mji wa Dar es Salaam ulibaki kama mji wa kibiashara. Kwa hiyo lengo letu kama serikali pia ni kuhakikisha kwamba mradi ule unakamilika ili ile maana halisi ya kufanya Dar es Salaam kuwa mji wa kibiashara na Kawe kuonekana kama mji satellite town ambayo tumekusudia kuifanya hivyo. Mwaka wa fedha unaokuja tumesema mradi ule utakwenda kukamilishwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mheshimiwa, wizara iko makini katika hilo.
Asante sana Waheshimiwa wabunge. Wakati huu wa bajeti, muda wetu wa maswali ni saa moja tu, kwa hiyo huwa tunapenda maswali mafupi, majibu mafupi, maswali ya nyongeza mafupi.
Tunakuwa na maswali 10, kwa hiyo katika muda wa saa moja inakuwa kidogo ni pressure kwa pande zote. Sasa naomba niwatambue wageni wetu na matangazo.
Na mtazamaji wa Bunge TV, ndipo ukomo wa kipindi cha maswali na majibu hii leo ikihitimishwa katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi katika jimbo la Kawe. Na mtukushukuru basi kwa kuungana nasi tangu tulipoanza kuletea matangazo haya ya moja kwa moja katika kipindi cha maswali na majibu. Mwongozaji akiwa ni Festus Makerubi na msimamizi wa matangazo haya akiwa ni Mpendwa Mgweno. Katika upande wa watangazaji nilikuwepo mimi Shamimu Mlacha na mwenzangu Victoria Patrick tukishirikiana na Protas Malongo katika upande wa lugha ya alama. Lakini ukomo wa kipindi cha maswali na majibu unatoa fursa basi kwa Wizara ya Maji kuendelea na majadiliano, ambapo hapo jana basi waliweza kuwasilisha na kuliomba bunge liweze kukubali na kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Kwa niaba ya wote tukutakie basi utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea.